Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Hapo Maliki ana miaka mingapi hapo?
Hapo kwa sababu nilikuwa naenda kwenye sasa kwenye 25, 27 hivi kitu kama hiki.
25. Maliki ashakuwa mtu mzima tayari, alishakuwa na mahusiano hapo au ilikuwa bado?
Kwa kule Botswana nilikuwa na mahusiano kule Botswana kule.
Ya kule kule.
Ehe.
Mahusiano ya kuoa, mahusiano ya kuzaa au mahusiano ya kustarehe?
Kule ilikuwa mahusiano ya kama ya kawaida ila, lakini kwamba yule mtu unakuwa naye kama mke wako uko naye pale ndani, ehe, hatujaoana.
Ya kawaida tu. Tuishi. Nimeelewa, lakini hatujaoana. Tuliishia sasa, unatakiwa uanze kwenda South Africa. Tuliishia pale. Safari ya South Africa inaanza.
Safari ya South Africa sasa ndo inaanza na hii ilikuwa sasa ndio muda ambao sasa nilikuwa nimepitia kipindi kigumu sana hapo.
Nini kilitokea? Hem, nisimulie taratibu.
Hapo sasa ilikuwa ilibidi tutoke na wale watu.
Wale watu.
Ehe, mimi mizigo ambayo nilikuwa naijua mimi nikawa tumeipaki ile mizigo, lakini sasa katika safari yetu tukawa na watu ambao wengine walichukua mirungi. Sasa ile mirungi ikawa ina shida kuingiza kule,
Mirungi inatoka Botswana inaenda South Africa.
inaenda South Africa, mimi sijui.
Watu wamebeba, wewe hujui.
Sasa kipindi ambacho tunataka kuvuka pale boda, kwa sababu mimi sielewi, kwa hiyo na yule mtu wa mimi alikuwa pia alikuwa mgeni, kwa sababu alikuwa anakuja tu pale afu tunaungana naye.
Unaungana naye.
Ehe. Kwa hiyo sasa ikatokea sitofahamu kwamba mimi sielewi kitu ambacho kinaendelea, alafu tumekuja tumekamatwa pale kwa pamoja.
Kwa pamoja. Mlikuwa wangapi Maliki?
Kwa hiyo pale tulikuwa kama watu watatu ambao wenyeji na huyu mtu ambaye mwingine ambaye anafahamiana na huyu jamaa ambaye nilikuwa naye pale. Kwa hiyo sasa ilibidi tuzuie wote kwa pamoja pale. Sasa hakuna jinsi, ilibidi hapo ndo tuko mpakani pale.
South Africa tushaingia hapo au bado mpakani? Botswana South Africa.
Kwa hiyo sasa pale
Maliki kwa mara ya kwanza mikononi mwa polisi.
hii ndo kwa mara ya kwanza tokea sijawahi kukamatwa hata uzurulaji sehemu yoyote.
Na hujawahi kukamatwa. Tetemeka yake ilikuwaje Maliki?
Yani nilikuwa, yani ndo maana nasema nilipitia kipindi kigumu sana pale, kwa sababu wale jamaa ilibidi walikuwa na, yani ilikuwa force kubwa sana pale.
Gumu sana. Nakuelewa bana, ile nginja nginja, nakuelewa.
Yani ilikuwa yani nilipokea, nilikuwa sikujua kama kitu kama hichi kinaweza kikatokea.
Ikatoka. Kwa hiyo ilikuwa kitu kama kimekushangaza hivi.
Kimenishangaza na iliniumiza sana, kwa sababu ukishachukuliwa katika mazingira kama yale unakuwa sasa ina maana sasa vyombo vya dola pale, polisi, yani ni ving'ola.
Watu imani na wewe hawana tena.
Kwa hiyo yani unakuta mnachukuliwa, yani sio kama huku inaweza kawa kama kimya kimya, kule ving'ola kabisa, mnaingizwa kwenye gari ving'ola, mnasafirishwa kama vile yani sasa kama mijambazi fulani, kama watu kama sijui ni wahaini au ni vipi yani.
Ile kimya kimya ile yule watu mijambazi fulani
Kwa hiyo ile hali ilikuwa imenipoteza kabisa, yani ikawa sasa sielewi kitu gani kina nani.
huelewi.
Pale boda tukawekwa
Je, hapo hapo kituo cha polisi cha boda
hapo hapo boda, ehe. Sasa wale jamaa wakawa sasa wanataka kutusafirisha,
kuwarudisha Bongo au Botswana?
tunakwenda sasa, maana tulikuwa tumeshavuka Botswana, tunakwenda kule. Kwa hiyo nikaomba pale kujitetea kidogo, nikamwambia bana, naomba nitoe maelezo hapa zaidi ya haya ambayo nyinyi mmeshatu arrest hapa. Wakasema sisi hapa tunakuingizeni kwenye nchi yetu. Mimi nikaomba nirudi Botswana kwa sababu huku kwanza kuna watu ambao wanaweza wakanitetea, wananifahamu watu wengi na nini.
Alafu wanakufahamu
Nikaona niombe kurudi huku, wakasema haiwezekani. Lakini baadaye pale, kwa sababu kule boda kuna vituo vingine vya kama vya haki ambavyo
haki za binadamu.
nje ya nchi zile, yani kuna vituo vile ambavyo vinasimamia
Support watu wageni wageni.
kwa sababu ni kati ya nchi na nchi, kwamba unaweza ukasubirishwa pale na kukutana nao wale.
Kwa hiyo nikakutana nao wale, nikawaelezea kiukweli
Unaruhusiwa kupelekwa kwa wale jamaa? Wanakuruhusu?
na wale wanakuruhusu.
Okay.
Kwa hiyo pale sasa ilibidi sasa tusimame tusiingie South Africa wote kwa pamoja. Nikaomba mimi pale, tukasimamishwa, tukatulia. Tulivyotulizwa pale, tukaomba kujitetea, na mimi nikatoa utetezi wangu kwamba mimi sielewi, lakini na wale jamaa ambao nilikuwa nao nikasema, tukazungumza kabla kwenda nani, kwa sababu nikaambia kwamba nyinyi hamkunishirikisha katika hili, lakini sasa inabidi nyinyi mkubaliane na mimi
Hivi kwenye ile safari wale jamaa waliokuchukua Bongo uko nao kwenye ile safari ya kukamatwa?
kwenye ile safari ya kukamatwa, kwa sababu ule ulikuwa kama ni mshughuliko wa pamoja, yani sasa watu wale yani kwa watu wa Bongo sasa pale hawapo. Mimi yani niko na watu wa kule kwa sababu tayari nishatengeneza marafiki wengi na nini, kitu kama hicho.
Ubaki peke yako tu. Nimekuelewa.
Sasa pale tulipokuwa tunaomba, tukabidi tuombe kwa sababu hatujaingia moja kwa moja, tukaomba tuje kushtakiwa Botswana. Ni kutoka pale jela.
Pale tulikokamatwa na misabufa milungi, si ndio?
Ehe. Pale sasa mimi nilirudishwa Botswana. Huku Botswana huwezi ukawa tena uraiani, nikawekwa tena ndani.
Unakaa ndani.
Ehe.
Kwa hiyo ulikaa ndani kajua home
Yani niliwekwa tena jela ndani Botswana.
ya Botswana.
Ehe.
Kwa muda gani?
Pale nilikaa miezi 3.
Jela. Kosa lako nini? Kwa sababu kule si wameshaona wewe sio mwizi, unanichanganya Maliki.
Yani kule wameshanigundua kwamba mimi nilichokuwa sio mwizi, lakini sasa wale kwa sababu Waswana, kwa sababu waliona kwamba mimi nimekutana na yani marafiki zangu ni watu ambao wameshikwa na ile biashara.
Unajua chochote wewe.
Ehe, kwa hiyo mimi sasa natakiwa nifanyiwe upelelezi wa kwamba saa ingine kwa namna moja au nyingine najua yale mambo na ile nchi, ina maana ilikopo yale mambo ni kesi kubwa. Kamishna akasema kwamba huyu inawezekana hawa kwa sababu wana asili ya Kenya, wakasemekana kwamba hawa inawezekana wakawa Al-Shabaab hawa ambao ni yale makundi yale ya
Na kipindi kile Al-Shabaab ndio wanatikisa.
walikuwa wanatikisa sana.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa pale kaona ikabidi pale kama kuna mzigo mwingine nikawa sasa naanza kuubeba. Kwa hiyo pale ndani nilipata, yani nilikuwa sina amani, kwa sababu kipindi chote ambacho naishi pale ndani
Umeitwa, umeulizwa hichi.
nilikuwa nakaa kwenye chumba cha adhabu ambacho yani hata hapa Tanzania nadhani hakuna.
Haiwezekani.
Kwa sababu kile chumba kinaweza kikachukua watu wawili au watatu au wanne kilipokuwa kidogo.
Kilivyokuwa kidogo.
Alafu juu kuko wazi, lakini kuna mtambo ambao unatoka hivi juu unakuja unafunika hivi. Unabadilisha hali ya hewa pale ndani. Alafu unafunuka hivi kwa muda.
Mara kweupe, mara kweusi.
Sasa unavyokuja hivi, yani kama afya yako haiko vizuri, kulikuwa na watu walikuwa hawaamki, wanazimia kabisa.
Kwa nini Maliki ule mwanga? Ule mwanga au?
Hamna, yani kuna mionzi ambayo inakuja yani ya umeme.
Kuna mionzi inakupiga.
Yani kulikuwa kile chumba cha umeme, yani unapigwa na mionzi hivi. Unapigwa na ile mionzi kweli kweli. Yani kama unaingia asubuhi ukifika saa 3 huwezi kufika.
Haiwezekani.
Unaweza ukazimia, unatolewa. Watu wanazimia wanatolewa. Wanazimia wanatolewa.
Maliki ndio ulikuwa unaishi kwenye hicho chumba
Mimi ndo nilikuwa naishi hicho chumba katika miezi 3.
miezi mitatu.
Nilikuwa naishi, unapigwa na mionzi pale chini, alafu unakuja unaletewa uji.
Maliki unapigwa na mionzi.
Kipindi
Hujawahi kuzimia Maliki.
yani sasa pale kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa michezo michezo kidogo, ilikuwa inanisaidia.
Okay, uko strong, nimekuelewa.
Kwa hiyo inakuja wakati unapigwa mionzi, nikiona nakaribia kupoteza hivi, naweza nikatoka nikaingia sehemu ya bafuni, nikajipiga maji kidogo, nikafanya mazoezi asubuhi kule.
Unafanya fanya hivi kidogo. Lakini kuna wana unaona kabisa wanazima.
Yani kuna wana kabisa wanazima, na kuna mtu ambaye anaangalia kwenye kamera, kuna kamera kabisa, kuna mtu kule.
Kwenye skrini kule kwamba bwana mtu kazima au hajazima.
Kwa hiyo sasa pale unakuta yani ilikuwa adhabu kweli kweli.
Miezi mitatu.
Miezi 3
Mke wako anaruhusiwa kuja kukusalimia?
anakuja.
Mnapiga story. Anasema nini kwenye kukupambania?
Pale una maana kwa kiasi kikubwa ina maana alikuwepo. Jambo la kwanza mimi ndo nilikuwa nimemwambia afanye nini.
Okay.
Kwa sababu jambo la kwanza nilimuomba Kuna wale watu wa Umoja wa Mataifa ambao wa kupambania haki za watu.
Za binadamu.
Ina maana ile kesi sasa ilikuwa imeingizwa katika, maanake pale sasa nikaja nikapewa kesi nyingine ya mambo ya ugaidi.
Ya ugaidi kwamba si inaonekana hawa Somali huyu.
Huyu Msomali, huyu ugaidi na nini, na watu walikuwa nao nitakuwa sasa mimi kila nikizungumza pale si hawakunielewa.
Hawakuelewi.
Kwa hiyo nikabidi niombe kukutana na wale watu. Kwa hiyo akasaidia hilo jambo. Baadaye ikatoka oda, nikatoka pale nikarudi.
Ukachomoka. Unatoka Malick wamekugundua una makosa au wanasemaje?
Sasa nilivyotoka pale, ina maana kuna sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe pale. Kwamba bwana huyu jamaa hebu kwanza tuje kumsikiliza. Maanake ukiomba pale kukutana nao wale unaomba kusikilizwa. Kwa hiyo pale unaenda nikaenda kusikilizwa kwamba bwana we ilikuwaje, kwanza ukoje, unakotokea vipi.
Ilikuwaje?
Nikajieleza mimi mwana michezo nimeingia, nikatoa zile kadi zangu za michezo na nini, nimeingia hapa kama mwana michezo hadi nikafikia hivi, nikafikia hivi, niko na mtu huyo hapa, ni mke wangu ambaye naishi naye, tunafanya biashara na nini.
Tuna mtoto.
Kwa hiyo pale sasa serikali ya Botswana ndio ikajua kwamba kweli huyu sio katika wale magaidi.
Sio magaidi.
Kwa hiyo nikarudishwa tena kwa kama hapo wanaita DPP, maana yule.
Kwa DPP ya okay.
Sasa pale akasema sasa kutokana na hili sisi tunakutoa, lakini huwezi kuwepo katika nchi yetu hapa. Ikabidi sasa pale ndio narudi katika ile story sasa, wana sasa ambayo nilikuwa nafanya mipango ya kurudisha huku, nikaja kugundua kwamba huyu mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa hataki mimi niingize gari nyumbani.
Ya gari. Na
Nataka tu kwamba mimi niendelee kubaki huku huku.
kuwepo pale, nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa na ukishafanywa ile rotation, yani wanaita rotation ile kwamba unatakiwa utoke, kwa hiyo huwezi kutoka na kitu chochote.
Ah, kavu kavu.
Unaona? Kwa hiyo unatoka pale kavu kavu.
Kwa hiyo gari yetu unafanyaje?
Sasa